Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mushindane mbona mikono utainua.
Yes, ni exclusive interview. Niko na mmoja kati ya wanamuziki wa Injili kutoka nchini Tanzania, lakini amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafahamika kupitia bara la Afrika na dunia kwa ujumla. So karibu sana, mimi naitwa Joseph Kipangula na niko na Goodluck Gozbert. Bwana, mambo vipi?
Safi sana, mambo.
Nilijua nikisema mambo vipi hautoijibu, labda niseme Bwana Yesu asifiwe.
Ni zote ni salamu tu, tusicomplicate mambo.
Hakuna utofauti wote wa hizi salamu.
Upo mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe ni salamu inayotumika kwa watu wa jamii ya watu wanaoamini. Mfano, unapokutana na mtu ambaye labda sio wa dini yako ukamwambia Bwana Yesu asifiwe, kuna namna unamuoffend, kuna namna unanyima uhuru wake katika kile anachokiamini. Vivyo hivyo ukikutana na mchungaji ukamwambia labda kitu kingine chochote, salamu nyingine, oya ni aje, na ni mchungaji na unajua kuna namna ana feel offended. Lakini mambo nafikiri imefika hatua limekuwa tu ni salamu ya kawaida kwa kwetu na haina shida, mtu anaweza tu kusalimia mtu yoyote.
Okay, sawa. Nimetoa mstari mdogo wa kwenye Biblia mwanzoni wakati nafungua kipindi. Huu mstari kwanza niko sahihi, na kama niko sahihi una maana gani sana? Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba. Yes.
Kweli na uzima, mtu hawezi kufika kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Ndio. Uko sahihi.
Niko sahihi kabisa.
Sahihi.
Okay, sawa. Natamani kufahamu kuhusiana na tafsiri kidogo tu kwa uchache kuhusiana na huu mstari.
Okay. Haya maneno ni maneno alitamka Yesu mwenyewe kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu, kwa maana ya kwamba kabla ya kifo cha Yesu msalabani, sisi wote tulihesabiwa kutokuwa wenye haki isipokuwa wenye dhambi. Kwa baada ya Yesu kuwa amekufa, ni kama alikuwa na ile authority, mamlaka na nguvu ya kufanya maamuzi juu ya watu ambao wanaweza pia kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu yote anaweza kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, sawa, kwa imani ya Mkristo, isipokuwa kupitia Yesu, kupitia jina la Yesu. Kwa hiyo tunaamini kama Wakristo kwamba baada ya kifo cha Yesu msalabani alipewa mamlaka. Biblia inasema alikirimiwa jina lipitalo majina yote ambalo ndio jina la Yesu. Kwa kupitia hilo ulimwengu ukakombolewa. Sasa ukichukua ile damu ambayo ilimwagika pale msalabani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, sawa, ndio kitu pekee ambacho kinampa authority Yesu kushikilia mamlaka na hiyo heshima ya kwamba ukitaka chochote omba kwa jina la Yesu na kitafanyika.
Wow, safi. Kuna mtu ambaye alimshika mkono Goodluck Gozbert kuingia kwenye muziki na safari yake ikaanza, au Goodluck Gozbert alijishika mkono mwenyewe?
Kuna mtu wa kujishika mikono. Huwezi kujishika mikono, obvious lazima kuna watu wanakushika. Safari yangu ya muziki ilianzishwa na mzee mmoja anaitwa Abraham Nyantori. Alinikuta kanisani nilikuwa naimba kwaya. Ndio alipenda sauti yangu akaniambia, nafikiri unaimba vizuri, uko na nyimbo zako? Nikamwambia sina nyimbo.
Ukiwa wapi hapo?
Nilikuwa Mwanza. Umewahi kutunga? Nikamwambia hapana, sijawahi kutunga, lakini huwa naandika baadhi ya nyimbo kwa ajili ya kwaya. Akaniambia jaribu kutengeneza nyimbo alafu tutakutana. Kwa hiyo nikajaribu kuandika nyimbo, nakumbuka niliandika nyimbo zangu za kipindi hicho. Basi akanipeleka studio, zikawa nzuri, zikapendwa, na ndio safari yangu ya muziki ilianzia hapo.
Okay, safi. Goodluck Gozbert ni kati ya wasanii ambao licha ya kuimba ulianza kuwa mwandishi, na nafikiri baadhi ya watu wanakufahamu hivyo kwamba ulikuwa unasimama nyuma ya nyimbo za watu. Nyimbo imetungwa na nani? Ameandika Goodluck Gozbert, na watu wengi sana wakawa wanatamani kumfahamu huyu Goodluck. Kipindi ambacho jina la kwamba Goodluck Gozbert ni mwandishi, kuna nyimbo ambazo ulikuwa unazifanya na pengine zilikuwa hazisogei.
Okay, labda nirudi tu kwenye kusema hicho ambacho umekizungumza. Watu wengi wanamjua Goodluck kama mwandishi, kwa maana ya kwamba okay, huyu alikuwa anatungia wasanii nyimbo kabla ya yeye kuanza kuimba, kitu ambacho sio kweli. Mimi nina video ziko mpaka za mwaka 2008, 2007 kabla. Kwa nilikuwa naimba kabla, isipokuwa mwaka 2012 baada ya kutoka advance kidato cha sita, sikuweza kufanikiwa kuendelea na chuo. Kwa hiyo nikaingia mtaani kama ilivyo kwa kijana mwingine yoyote, nikapata kazi studio.
Kwenye kupata kazi studio nikawa nakutana na waimbaji tofauti tofauti, waimbaji wa nyimbo za Injili, waimbaji wa nyimbo za asili na nini. Sasa ikawa inatokea, unajua ukiwa na kipaji cha kitu huwezi kukificha na hata kukizuia pia unashindwa. Kwa hiyo wakawa nakuja wasanii studio, ni mrekodi, ni msanii wa Bongo Flava. Kwa namtengenezea muziki, anaimba, lakini nasikia huyu mbona wimbo wake kama bado ana sauti nzuri, lakini kuna kitu nafikiri anaweza kufanya. So nikawa naandika zile nyimbo. Unamwandikia mtu wimbo, unampa, anaimba, wimbo unapendwa. Sasa kilichokuja kutokea ni kama hivi vitu vilikutana kwenye destination moja. Yaani umemwandikia wimbo mwimbaji, ametangulia yeye mbele. Alafu wakati wewe umeendelea na huduma yako ya uimbaji kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, unakutana na hiyo story ya yeye kwa sababu alitangulia kabla yako kufanikiwa, anakuwa anazungumziwa hivyo. Kwa hiyo watu pia wanasema, ah, wewe pia uliandika hii. Kwa hiyo unakuta ni story inaingia hapo na watu wanachukulia kwa sababu wewe ulikuja baada, ni kama wewe hukuwa unafanya kabisa. Lakini kihistoria sikuwahi kuwa natunga nyimbo, yani haikuwahi kuwa kazi yangu, hapana. Ilikuwa tu ni ile kwamba kuna waimbaji nafikiri naweza kuwafanyia kitu. Baadaye sana nikaja kuona ni kama ilikuwa inaleta mkanganyiko, kwa sababu kwa mfano ukisema Bongo Flava kichwani, ukisema Bongo Flava unakuja tu mziki mzuri, unaweza kuona tu ni watu ambao hata wanaweza kuitwa na rais, ni watu ambao wanaweza kuwa na impact nzuri tu kwenye jamii. Lakini ukisema ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anaandikia wasanii wa Bongo Flava, kichwani kuna vurugika. Watu wanaanza kupata maana mbaya mbovu mbovu kuhusu Bongo Flava. Hata zile nyimbo nzuri za Bongo Flava wanazifuta, zinakuja tu mbovu. Wanachukua life story ya maisha ya hawa wasanii na kila kitu wanavijumlisha kwenye kapu moja. Kwa hiyo ukisema mimi ni mwandishi na waandikia nyimbo wasanii wa Bongo Flava, inatengeneza picha mbaya. Kwa hiyo nikaona kwa sababu hiyo na malengo na ndoto ya kuwa na huduma kubwa ya kumtumikia Mungu, si vyema kuwe na hizi wanaita ni nini sijui, hii utata ambao unatengenezwa, na sikutaka kufikiri sana kuhusu kuanza kuelewesha mtu mmoja mmoja. Nikaona njia nyepesi ni kuacha tu kuandika, alafu kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, sawa. Goodluck Gozbert, kwa stori yako manake pia ulipata kazi studio, manake ulikuwa ni producer. Natamani kufahamu kama unakumbuka hiyo studio ilikuwa ni wapi na ilikuwaje kuwa producer? Ni kitu ambacho ulikuwa umekisomea au kilikuwepo kujifunza mtaani?
Okay. Hiyo ni story ndefu. Nilikuwa na, sijui nisemeje. Mimi nilikuwa napenda mziki sana. Na muda mwingi nilikuwa naweza kwenda studio tu nikashinde studio asubuhi mpaka jioni hata kama sina kazi. Nakumbuka ilifika kipindi mzazi ananitafuta sana, like hivi huyu ratiba zake kwa nini akitoka shule hatumuoni hapa mpaka saa 2 saa ngapi usiku. Nilikuwa napenda tu mziki. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi kukaa studio. Kwenye kukaa studio yule producer alinipenda kwa akawa ananifundisha baadhi ya vitu. Unakuta ana kazi zake, ananiambia hebu mrekodi huyu mwimbaji hapa, utabonyeza hapa na hapa na hapa. Nilianza hivyo. Baadaye ikafika hatua mimi nikitaka sasa kurekodi nyimbo zangu, producers wananichelewesha. Yaani unaweza kukuta nawaza kitu, nafikiria kitu fulani cha kimuziki, nataka anipigie afanye hivi. Una rekodi leo, unakaa baada ya miezi miwili mitatu ndo anakupa wimbo wako, na wenyewe bado hauko kwenye kiwango ambacho wewe ulikuwa unataka. Kwa hiyo nikaona ni kama ni fursa nyingine ya kutumia kile ambacho nimejifunza kufanya. Sasa sikuwa najiamini. Kwa hiyo nilivyokuja kupata kazi, hata hiyo kazi sikupata kwamba nimetaka. Ni jamaa tu aliona online kwenye page yangu ya Facebook nimeandika I play piano, yani nacheza kinanda. Akaniambia, bwana, nimesoma profile yako, karibu studio kwetu, unaweza kuja kututembelea mara moja. Nikafika pale nikakuta kuna studio kubwa na nini, na ndo kipindi hicho nimetoka shule, so sina kazi wala nipo tu. Kwa hiyo nikafika pale nikakuta wana studio kubwa tu nzuri, nikapiga kinanda, nikawa natengeneza miziki pale, wanapenda. Kwa hiyo nilianza kwa kuwa naenda studio kwa kutaka. Baadaye ikafika hatua kazi zikaanza kuja, nikaanza kuwa nawafanyia, wakawa wananinunulia chakula. Baadaye wakaanza kuwa wananipatia nauli, kwa sababu nilikuwa naenda kwa miguu na kurudi kwa miguu. Wakawa wananipatia nauli. Baadaye Kama hivyo nikawa sasa mimi ndo napokea wateja wengine, bwana tunakufahamu, bwana tunataka utufanyie kazi zetu. Ikafika hatua nikawa naamua sasa mimi nitamlipa shingapi yule mmiliki wa studio kutokana na kazi ambazo zinaingia. Ikafika hatua nikafungua studio yangu mwenyewe, na wakati huo Tanzania hainijui kama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeah, ni kipindi hicho.
Okay, sawa. Goodluck, wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Wa mwisho mtoto wa nne.
Kwenye familia watoto wangapi?
Wa mwisho mtoto wa nne.
Mtoto wa nne. Nyumbani kabisa kwa wazazi, namaanisha baba na mama. Baba ni wapi, mama ni wapi?
Babangu ni mtu wa Kagera, mama pia ni mtu wa huko. Mimi ni mtu wa huko lakini nimezaliwa Mwanza. Kwa watu wengi wanajua Goodluck ni Msukuma kwa sababu nimekaa sana Mwanza, yani nimezaliwa Mwanza, nimekuwa Mwanza, majirani zangu Wasukuma, Kisukuma nakisikia, yani mtu akiongea namsikia. Naweza nikashindwa kujibu maneno yote lakini yani hivyo.
Okay, sawa. Goodluck, unafanya muziki wa Injili, muziki wa gospel. Ilifikia kipindi baadhi ya, nafikiri hata mwenyewe unaweza ukawa ulisikia comments za maybe kusikia kupitia posti zako au kusikia kutoka kwa watu kwamba miongoni mwa wasanii ambao wanafanya muziki wa gospel lakini ni kama wanaupotosha muziki wa gospel, Goodluck ni mmoja wapo, kutokana na kwamba watu wanaangalia the way unavaa kwenye video zako, the way unanyoa na vitu kama hivyo, watu wanaona kama pengine tunaupotosha muziki wa gospel. Tunaweza kuliweka sawa ile?
Huwa tunakutana na hivi vitu sana kwa wadau na sio mashabiki. Uelewe kuna tofauti kati ya wadau na mashabiki, na asilimia kubwa ya wadau ni watu ambao kiukweli kuna vitu waliwahi kujaribu wakashindwa. Kwa hiyo wakishindwa, wakirudi nyuma wakaona kuna mtu anafanikiwa, kuna namna fulani kuna kuwaga na ile wivu, chuki na kuumizwa na hicho kitu. Kwa hiyo wanatengeneza ni kama ndio iwe kama habari kubwa. Tuulizane tu swali la kawaida. Mi wakati naanza sikuwa nimeanza kama labda Boni Mwaitege. Nilianza hivi unavyoniona. Nilikuwa na muonekano huo, nilikuwa na uimbaji huo, hata kama ni kucheza ilikuwa ni hivyo. Kama pangelikuwa na shida nisingefika hapa. Kwa sababu
Sio dhambi.
tunaimba, tunatumika ni kwa ajili ya wale ambao tunabariki mioyo yao, wakisikiliza nyimbo zetu zinagusa maisha yao. Kwa hiyo hao ndio walitakiwa wawe wa kwanza kutukataa, kwa sababu wanatujua toka tulipoanza. Kwa walipotusikia tu toka siku ya kwanza wangesema hapana, wewe unatupotosha. Wangetukataa toka mwanzo. Kwa nini walitupokea? So unakuta unapopokelewa kama hivyo na watu toka mwanzo na wamependa huduma yako, wameamua kuisupport hivyo. Wanapoinuka watu wawili watatu kuongea chochote wanachojisikia, lazima pia uheshimu maoni ya kwao pia. Na kuheshimu maoni ya mtu mwingine pia ni kitu kizuri. Nafikiri ni haki ya binadamu. Kila mwanadamu anafaa kuheshimiwa mawazo yake. Kwa hiyo ni vizuri huwa anaheshimu wote, lakini tunasema hebu tuache tu ya Mungu yatasimama.
Kwa hiyo muonekano ambao tunakuwa nao Goodluck, sisi wasanii wa gospel sasa hivi ambao ni vijana, ni muonekano ambao kwanza sio dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pia tunaangalia hasa message tunayoipeleka.
Hapa tunapokuja kwenye swala la dhambi, nafikiri ni kitu kinaupasua sana Ukristo. Ukristo wetu wa sasa, Ukristo wa leo, kwa sababu imefika hatua watu wamekuwa miungu sasa. Yaani watu wamekuwa miungu watu. Ni kama kuna mtu huwa ana access na Mungu ya direct, na Mungu anampa ile access ya kuanza kuongea naye kuhusu nini na nini ni dhambi. Lakini Biblia iko wazi, imeshaandika amri 10 zipo kwa wale watu wanapenda sana kufuatilia Agano la Kale, zipo zimeandika kila kitu kuanzia amri ya kwanza mpaka ya 10. Alafu pia mkapewa amri kuu ambayo ni upendo. Kwa kila kitu kiko wazi kwenye Biblia. Lakini sasa kuna wale watu ambao wana ile wanaita kuna doctrine, lakini pia kuna misimamo halisi ya mtu. Hiyo ndio huwa inaamua katika kanisa la leo ipi iwe dhambi na ipi isiwe dhambi. Ndio sababu wako wachungaji kwenye makanisa yao wana vijana wana rasta. Alafu kuna makanisa hauwezi kukuta kijana ana rasta. Yako makanisa ambayo mchungaji wao amenyoa kipara, na yako makanisa ambayo mchungaji hawezi kuruhusu kabisa kuwe na hiyo habari ya kunyoa kipara kumaliza nywele zote, kwa sababu Biblia imesema msichonge pembe za ndevu wala msinyoe denge. Biblia imeandika. Kwa hiyo wako wachungaji ambao yani anafuatilia hiyo kitu na amesimamia hiyo. Kwa hiyo nafikiri swala la dhambi limefika hatua kuwa na kila kanisa wanaamua ipi iwe dhambi, ipi isiwe dhambi, wapi wavae Suruali, wapi wasivae. Kuna makanisa pete ni ibada za sanamu, hizi pete za ndoa unazoziona. Lakini kuna makanisa pete ni ishara kabisa ya kwamba huyu ni mke na mme wa mtu. Kwa hiyo tumefikia hatua kwenye Ukristo ni kama kuna huo mpasuko ambao unatutenganisha baina ya dhehebu moja na dhehebu lingine. Kwa hiyo sio kitu ambacho mimi wanapenda kwenda deep kuiangalia sana, lakini kitu ninachoweza tu kumwambia mtu ambaye anaangalia sasa hivi, Yesu anakupenda vile ulivyo, mkubali kwa vile ulivyo. Kama kuna chochote ambacho kwake kama Mungu hakipendezi, hautasikia amani kuwa nacho, kitaondoshwa, kitaondoka chenyewe, utahangaika, yani utasikia tu mbona nikiwa hivi sisikii usahihi. Kwa sababu kibiblia unapookoka, yani unafanyika kuwa kiumbe kipya. Biblia inasema ya kale yote yamepita na sasa tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo kama kuna chochote kile ambacho Roho wa Mungu anaishi ndani yako hayuko na amani nacho, utaona kimeondoka. Na sivyo hivyo, kuna viongozi ambao wanakuwepo ambao wanatutangulia na tunasimama nao pia kwenye huduma na maeneo tofauti tofauti. Inafika hatua kwenye maisha tu ya kibinadamu lazima pia ukubali kuenenda sawa na yule ambaye ni kiongozi wako. Kama nilivyokuambia, Ukristo una matabaka sasa. Kuna hawa ni wanaamini hivi, hawa wako hivi, hawa wako hivi, hawa wako hivi. So unaweza kuna wakati ukahangaika sana wewe na wakati wengine wanakukubali. Ndio maana nafikiri ni vyema sana ukasikiliza kile ambacho unasikia amani nacho wewe kama wewe, na Mungu hakusumbui nacho, as long as bado connection yako ya kiroho, mahusiano yako na Mungu ni mazuri. Nafikiri ni vizuri tukasimama hapo. Haya ya kusikia kwamba kanisa hili hiki wanaruhusu, hiki wamekataza, hiki na nini, nafikiri ni vyema ukayafanyia kazi pale ambapo unatoka na kwenda hilo eneo. Ukienda kanisa ukakuta hawaruhusiwi kuvaa suruali, tafadhali usivae. Ukifika sehemu wanasema hapa sisi lazima uchomekee shati yako, chomekea, kwa sababu unapoenda hilo eneo ili usiwakwaze wengine lazima ufanye hivyo. Nafikiri shida sisi watu wanapata kwa sababu tunaonekana kwenye ma TV afu tunaonekana watu wengi, kwa hiyo ni rahisi kutoa critics kwa sababu nyie wote wa madhehebu tofauti tofauti, kila mtu amekaa na TV yake, hamjui kama hiki kitu ni sahihi au sio sahihi, ila kila mtu anajaji kutokana na pale alipo. Yeah, nafikiri ni hivyo.
Sawa. Goodluck Gozbert ndo tuko naye leo hapa na tuko kwenye kumaliza maliza. Moja kati ya vitu ambavyo nilipiga naye story Goodluck kipindi niko radio pale Iringa, niliwahi kumuuliza kuhusiana na ukaribu wake na wasanii wa Kenya na aliwahi kutuambia, lakini leo mimi natamani tuweze kufahamu ukaribu wake na msanii wa Kenya anaitwa Mercy Masika. Ukaribu wako na Mercy Masika upoje?
Kawaida kama ilivyo kwa waimbaji wengine wote, ni rafiki, tunawasiliana, tukitoa nyimbo kama hivyo tunasikilizishana, tunapongezana sana huku wanaita nje ya macho ya watu. Siku hizi ni kama kila kitu watu wanataka muwe mnaonesha. Ni kama ukiwa na rafiki lazima umposti, lazima muwe mnaoneshana kwenye mitandao. Lakini Mercy ni rafiki yangu sana sana, yeye na familia yake, yeye mume wake, tunazungumza. Kwa hiyo tuko tu sawa, tuko vizuri. Ni kitu tu, ni kama tu hatuoneshi kwamba bwana sisi tuna urafiki, kama ilivyo mimi kwa watu wengi ambao nafahamiana nao tuna urafiki, lakini sionyeshi.
Najaribu tu kuwaza rumors za kuwepo kwa kutokuelewana kwa baadhi ya wasanii hazipo tu kwenye muziki wa kidunia, zipo pia kwenye muziki wa gospel. Lakini pia kule Kenya Mercy Masika alipo, tunaamini kuna wasanii wengine pengine ambao kibinadamu anaweza akawa hayuko nao sawa, lakini naona kuna baadhi ya wasanii wengi unaposti birthday zao, lakini ukiwa Kenya na vitu kama hivyo. Natamani kufahamu kwa ukaribu wako na Mercy Masika hauathiri kwa baadhi ya wasanii wengine, pengine hatujui, lakini pengine kama wapo ambao hawako naye sawa wa muziki wa gospel.
Utateseka sana kwenye kuishi. Sana, utapata wakati mgumu sana ikiwa unaishi kwa kuwafurahisha watu ambao wako nyuma ya mtu fulani, au kwa kuwakosea watu ambao wana matatizo na mtu fulani. Duniani tunapita tu, ifike hatua uishi maisha yako yale ambayo unaweza kuishi kwa kadiri ya vile ambavyo Mungu amekupa neema na kukuwezesha. Kama nilivyosema, kuna wakati hatujui, unajua? Na kama hujui hujui tu, huwezi kulazimisha ujue. Mtu fulani na fulani hawana urafiki, wewe na huyu mmeelewana, mnaongea, mtu mwingine akatokea kukuchukia wewe kwa sababu unapatana na huyu, hiyo ni nje ya uwezo wako. Hamna kitu unaweza kufanya. Kubali tu kwamba yule Ameingiwa chuki ya kukuchukia wewe kwa sababu uko na huyu, na usimwache huyu kwa sababu anachukiwa na yule au huyu na yule wanachukiana. Hayo ni mambo yao, watamalizana wao, unless kama inakuaffect katika maisha yako ya kila siku, huwezi kulala, upati ugali, dagaa wanakosekana, unaweza kusema hii ni kama inanitesa. Lakini as long as maisha yako yanaendelea, watu wana mambo mengi sana, hakuna mtu ambaye ni perfect. Wewe umeongelea tu kwa waimbaji wa Injili, lakini hata wachungaji pia. Si tumewahi kwenda kwenye eneo fulani, kanisa kubwa na dogo, wote ni sharika moja. Yaani kanisa kubwa hawawapi ruhusa kanisa lao dogo, usharika wao mdogo, kufanya matangazo pale ya tamasha la kwao, kwa sababu tu taarifa zilichelewa na wameshafika. Kwa hiyo kuna shida pale kati ya mwinjilisti na mchungaji. Mwinjilisti alipewa taarifa ila hakuzifikisha kwa mchungaji. Kwa hiyo tumefika pale tunakuta mchungaji amekasirika, hataki watu watoe tamasha, yani watoe tangazo lolote la kwamba kutakuwa na tamasha, na ni mchungaji wa kanisa kubwa, na hili tulilokwenda nalo sisi ni kanisa dogo. Kwa hiyo kutokuelewana baina ya mtumishi na mtumishi ni ubinadamu, wala hata haiko kimungu. Asikwambie mtu kwamba okay, kama watumishi wa Mungu hawapatani sijui na nini. Hapana, sio muda wote wanaweza kuwa rohoni. Kuna wakati kuna ubinadamu pia unaingia. Kwa hiyo kama hawapatani, waelewe pia kama binadamu wana sababu zao. Kwa hiyo waache wasipatane wao kwa wao, lakini ni heri aliyempatanishi. Ukiweza kwa nafasi yako ambia sio vizuri, jamani, sisi tuko kwa ajili ya ufalme wa Mungu, tujenge. Lakini kama huna cha kufanya, kaa kimya, acha hiyo ni vita ya wao kwa wao, na ni kama tu ilikuwa kwa Kain na Abel. Huwezi kuingilia, unaacha tu.
Na hii unayosema pia kwamba kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wako na hivyo vitu, na kweli tunaona, mimi na baadhi ya watu ambao nawafahamu mwenyewe kichwani, ni wanahamasisha sana kumpenda Mungu, wanahamasisha sana kupendana kama binadamu, ni viongozi wazuri sana wa dini, lakini ukiangalia nyuma kuna watu ambao hawako nao sawa, na inawezekana mpaka muda huu tunazungumza hawako nao sawa, ni kwa muda mrefu hawako nao sawa. Pengine wewe kwako Goodluck, ukiwa hauko sawa na mtu, huwa una take action gani? Kwa sababu naamini katika ulimwengu wa roho inakunyima raha. Huwa unafanya nini, na pengine ushauri wako ni upi kwa watumishi wengine wa Mungu?
Okay, mi kwanza sipendi kutokuwa sawa na mtu. Sipendi, huwa sina hiyo kawaida. Lakini ikiwa mtu hayuko sawa na mimi, I'm okay with that. Niko tu sawa. Kwa haijawahi kuninyima shida kwenye ulimwengu wa roho. Siwezi kuteseka na mtu ambaye ni yeye ameamua kuwa adui kwangu, sio mimi nimeamua kuwa adui kwake. Nafikiri yeye ndo anapaswa kujua atateseka kwa kiwango gani. Lakini mimi kujua nitateseka, nateseka vipi? Sifuatilii historia yako, sijui chochote kuhusu wewe, sikuwazii, nawaza vitu vingine. Ni yani obvious ni wewe ndo utakuwa kila asubuhi ukiamka unaangalia ameposti nini, amefanikiwa, kanunua gari nyingine. Ni wewe ndio unahangaika na mimi, si hata mimi nitahangaika na wewe. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, viko vitu ambavyo tunatakiwa tu tukubali kwamba licha ya mambo ya kiroho, lakini mwilini vina ule uasili wa mwanadamu, kwamba mwanadamu yuko hivyo ndani yake. Kwa hiyo hauwezi kumpangia wala kumchagulia. Kama kuokoka tu ilifika mahali mtumishi wa Mungu akasema hivi sasa chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Mkitaka Mungu wa bahari, haya nendeni. Mkitaka Mungu huyo ninayemwabudu mimi, sawa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mtu kuna maamuzi na ni yeye anatakiwa kuchagua. Sasa kama amechagua kukuchukia wewe, wewe unafanya nini? Huwezi kufanya kitu, unaacha tu, unaendelea na maisha yako.
Ni message pia nimeichukua, naamini hata wewe unayotizama umechukua hiyo message kwamba wakati mwingine umekwazana na mtu na inawezekana kosa ni la kwake yeye, umejishusha na umeomba kila kitu kiwe sawa, hakuelewi, unaachana naye, unaendelea na maisha mengine, lakini wewe unajua umemsamehe, kunakobaki kunakuwa ni kwa kwake yeye. Goodluck, tunaelekea kumaliza, natamani pia niweze kufahamu kuhusiana na ulianza kuwa unaposti kama logo, lakini baadaye nahisi, sina uhakika, nahisi ni brand. Sasa hivi pia profile picture ya WhatsApp, of course not WhatsApp, ya Instagram iko herufi G ambayo naamini ndio jina lako Goodluck. Ilipostiwa kama logo, baadaye tukaona kama ni bidhaa, kwa sababu yalianza kupostiwa kama ma t-shirt, masweta, lakini sasa hivi mpaka profile picture ya Instagram iko hiyo logo ya G. Natamani tufahamu hii G ni kitu gani?
Ni kitu cha kawaida tu, usisumbue vichwa vya watu. Ni logo ya kwangu kwamba ukiona hii utajua hii ni Goodluck, na popote inapokuwa kwenye nguo zangu ina maana si ni za kwangu. Na in case kuna shabiki pia amependa natamani iwe kwenye nguo zake, basi ni sawa.
Isikucomplicate.
Sio brand labda nguo tuna
Sio kila kitu ambacho mtu anafanya kiko kwa ajili kina, unatakiwa uweke tension, utateseka. Vingine unamwacha tu mwenyewe akisema, akijisikia kusema atasema, hataki kusema basi mnamwacha. Mtu kafika anaposti labda mguu wa kuku, mnaanza haya, kaka tunaona sasa unaanza ufugaji wa kuku, unateseka. Mwache kaposti mguu wa kuku sawa, kama umeupenda like, haujaupenda endelea na mambo yako. Yeye kuna siku atakwambia kwa nini kaposti mguu wa kuku. Nafikiri kazi zenu sanyie ndio waandishi mnauliza kwa nini uliposti mguu wa kuku?
yeah, ni wajibu wetu kuhoji, yes.
Mimi niliposti tu, ni nguo zangu, sio brand ya mavazi kwamba kusema nataka kuja na brand ya mavazi na nini. Lakini nimekuwa tunapata hiyo pressure sana kutoka kwa wale ambao ni wapenzi wa muziki wangu, wanaomba sana bwana, mimi pia natamani niwe nayo, natamani, so nafikiri kuwafanyia kitu.
Sawa, Goodluck, una ukaribu sana na mtu anaitwa Majizo. Huyu ni bosi mkurugenzi pia tunaweza kumuita wa kituo kimoja cha radio kiko Dar es Salaam, cha radio na TV. Una ukaribu naye sana. Naomba dakika moja tuweze kutuambia au sekunde kadhaa ukaribu wenu upoje?
Mtatuua. Mtatuua. Kama kila kitu tunachopost kwenye mtandao ni ukaribu na nini.
Hapana, sio mtandao. Nataka utuambie kwanza hii.
Ni mkurugenzi wa EFM na TVE, ni rafiki, tumepata nafasi ya kuonana mara chache. Hatuna ukaribu ule wa ndani kwamba tunaweza kujua hata maisha yake ya kawaida yakoje. Hapana, ni marafiki tu kama hivyo. In case kuna chochote, kuna tamasha na anajua hapa bwana anamhitaji Goodluck hapa, basi simu zinaita. Lakini hatuna ule ukaribu kwamba bwana sasa Goodluck, hey, leo mdogo wangu nina dina nyumbani bwana, kama vipi njoo. Hapana, ni kawaida tu.
Sawa, projekti zako ambazo unazifanya sasa hivi pengine watu wategemee nini kutoka kwako? Mara ya mwisho umeachia kazi imeenda na imekuwa kubwa, this time watu wategemee nini kutoka kwa Goodluck?
Nafikiri waniombee tu. Matarajio au mategemeo ya watu yanakuwaga mengi sana, kila mtu kutokana na kile anachokiamini moyoni mwake. Kuna haters, mbona unawasahau kuongea nao, wanategemea ni feli. Keep on, endelea kutegemea hicho. Wale wanategemea tutoe kazi nzuri waendelee pia kutegemea hicho. Kwa kila mtu anakuwa na mategemeo yake kutoka kwangu, lakini binafsi kama Goodluck nafikiri tu tuendelee kuombeana. Endelea kuomba kwa ajili ya huduma ya Goodluck. Naona ni kama kuna watu wengi, sio wengi actually, ni wachache. Ni kama wanahangaika like asubuhi, mchana, jioni wanakusubiria tu, kwa nini uanguki? Kwa nini ufeli na nini? So au ni wachache. Kwa wale wengi ambao wanapenda huduma yangu, God bless you, omba kwa ajili yangu, kwa sababu tunaamini hakuna faida yoyote kwa anapoanguka mtumishi yoyote wa Mungu. Haikusaidii kitu. Akisimama atasaidia wengine. You never know, kuna siku mtoto wako ataumwa sana na pengine hakutakuwa na mtumishi mwingine yoyote wa Mungu wa kumwombea zaidi ya huyu ambaye ulikuwa unaombea afeli. Omba tu kwa ajili yake na Mungu akubariki.
Tunamaliza hoja ya kizushi na Goodluck Gozbert, tunamwacha aendelee na mambo mengine. Mtu akisema yule pale anaweza sana kuingia kwenye ulimwengu wa roho akiwa kwenye maombi. Nini maana ya kuingia hasa kwenye ulimwengu wa roho?
Ni macho, kile ambacho mtu anaweza kukiona akakipasive na akakizungumza. Kwa mfano, ukipiga picha umeinua mikono juu, unalia machozi, ukaposti kwenye mtandao, watu watakwambia uko rohoni. Is it true? Ni ukweli? Picha hiyo hiyo ikipigwa msibani, mtu ameweka mikono hivi na machozi yanatoka, yuko rohoni au yuko kwenye uchungu? Kwao ni perception. Mambo ya rohoni yanabaki kwa rohoni, ya mwilini yanabaki kwa mwilini. Nafikiri watu wasitafsiri vitu vya rohoni kwa mtazamo wa macho. Nimemaliza.
Sawa, tusitafsiri ulimwengu wa rohoni kwa mtizamo wa macho. Tulikuwa na Goodluck Gozbert, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania. Tumepiga naye story nyingi, lakini kwangu mimi ni chache kwa sababu nilikuwa na mengi sana pia bado ya kumuuliza. Nafikiri tutapata time muda mwingine kupiga naye story tuweze kujua mengi kutoka kwake.
Karibu Tanganyika Productions. Tunaomba usubscribe katika chaneli yetu ya YouTube. Pia tufuate katika website yetu www.tanganyikaproductions.co.tz.